Ingia. Vipi mzee? Umekosa eh? Pole. Ila usijali, utapata tu. Lakini mi naona kama ungejaribu kuchekicheki na kazi zingine.
Kazi zingine? Unamaanisha nini? Kazi zingine zipi?
Yaani hata michongo mingine tu, sio lazima iko ulichokisomea.
Sija kutafuta kazi nyingine tofauti na nilichokisomea.
Kwa nini sasa?
Naweka kipaumbele kutafuta kazi ya hiki nilichokisomea kwanza. Alafu hata hivyo mimi nimemaliza chuo mwaka jana tu. Kwa hiyo ndio maana
Na vipi kama utapata fursa ya kazi tofauti na hicho ulichokisomea?
hapo sijakuelewa.
Yaani namaanisha kwa mfano ikatokea kazi tofauti na hicho ulichokisomea utafanya?
Ya, nafanya. Nafanya ndio.
Kweli? Basi fresh. Kesho kuna sehemu nitakupeleka. Basi acha mimi nipumzike mzee, maana nimechoka kinyama.
Haya, sawa. Kuna haja kubeba viti vyangu?
Hivyo hivyo viache tu.
Okay.
Karibuni.
Oya kaka, vipi?
Kama kawa.
Oya sikia, kama kuna kibarua cha tofali chochote, naomba utusaidie mwanangu. Huyu mshikaji wangu hapa anataka apige pige apate hata hela kidogo.
Ah, au sio?
Eh bana, hata kama ni kupanga tofali au kuzihamisha au kutia mchanga kwenye gari, yani mchongo wowote mwanangu hapa atafanya, imradi tu apate chochote kitu.
Ah, haina noma. Basi hapo labda
Ngoja kwanza. Hem, njoo mara moja.
Vipi?
La. Kumbe kazi yenyewe ulikuwa unaisemea ndo hii?
Eh, ndio.
Kubeba tofali?
Ndio mzee.
Ah.
Vipi kwani?
Kwa hiyo mimi nibebe matofali?
Kwani huwezi au?
Ah, sio hivyo. Ila sikutegemea kama ungenileta kwenye kazi kama hii.
Lakini ulisema mwenyewe kwamba kazi yoyote unaweza kufanya. Alafu pia mimi sioni ubaya wa hii kazi. Sio mbaya bwana.
Sawa, sio mbaya, ila mimi nimesoma ujue. Yaani nimesoma, nimekaa darasani. Yaani miaka yote nilopoteza darasani nije nifanye kazi kama hii kweli?
Sawa, umesoma miaka yote hiyo. Ile imekusaidia nini mpaka sasa? Zaidi ya kukuzungusha tu na bahasha ya vyeti.
Ni sawa, lakini haimaanishi kwamba nishafeli. Faida ya elimu haiwezi kuonekana kwa mwaka mmoja. Kuna watu wanahangaika miaka kwa miaka ili kupata nafasi.
Sasa mzee, ukisema usubiri mpaka upate hiyo nafasi, utakula nini? Au unadhani maisha yatakusubiri mpaka ndoto zako zitimie? Mzee, acha kuchagua kazi. Kazi ni kazi tu, muhimu upate chochote kitu.
Yaani sio kwamba mimi nakataa kupambana. Ila kuna kazi ukishaanza kuzifanya tu lazima upotee. Yaani unapotea kabisa kwenye kile ulichojiandaa nacho.
Huwezi kupotea bwana. Wewe sio wa kwanza kufanya kazi kama hii. Watu wanafanya na baadaye wanapata kazi za maana, wanatoboa. Maana huwezi kukaa tu kusubiri miujiza itokee. Lazima upambane.
Wewe unaongea hivyo kwa sababu hujui pressure ya kusoma miaka yote hiyo, alafu mwisho siku uje kufanya kitu ambacho hata hakihitaji elimu.
Ah. Kwa hiyo tunafanyaje?
Lazima kuna tofauti kati ya mtu aliyesoma na ambaye hajasoma bwana. Mimi siwezi kufanya kazi hii.
Tatizo wewe unajiona bora sana kuliko wengine.
Hapana, sijioni bora. Ila kichwani mimi nina maisha tofauti kabisa na haya.
Kwa hiyo wewe unaishi maisha ya kichwani. Ishi maisha ya uhalisia mzee. Ukikosa kile unachokitaka, unafanya kile unachokipata.
Sawa. Okay, let's say nimeanza kubeba tofali leo. Yaani nimekuwa mbeba matofali. Na kari yangu namwachia nani?
Kari yako haiwezi kufa kwa kazi ya siku chache, ila njaa inaweza kukua mapema zaidi kuliko hiyo karia.
Ngoja kwanza.
Nini tena? Wewe mzee, si useme?
Nimekubali kufanya ile kazi.
Ah, hapana, acha tu. Wewe huwezi kufanya kazi kama ile. Wewe msomi bwana.
Hamna. Naomba samani kwa maneno yangu. Pengine inawezekana siko sahihi. Na pia nimejisikia vibaya. Yaani ni kama nimekuvunja moyo vile, umenitafutia kazi kwa nguvu kubwa. Sio vizuri kukataa kirahisi. Turudi nikafanya ile kazi.
Fresh.
Ingia. Vipi mzee, fresh huko ulikotoka?
Fresh kabisa. Nimefanya kazi nimemaliza.
Ah, safi sana mwanangu. Wamekulipa vizuri lakini?
Wamenilipa ila kazi ni ngumu. Kazi ngumu sana alafu hela kidogo. Hela kidogo sana.
Ah. Ndio waga ipo hivyo. Ila bora kupata kuliko kukosa kabisa.
Ah, ni kweli.
Na umechafuka, una mchanga mwili mzima.
Ah. Ngoja niutoe huo.
Ah.
Vipi?
Nahisi mchanga umeniingia jichoni.
Ah. Hem, tuone.
Hapa nahisi fresh.
Tayari eh?
Hapa fresh.
Bado?
Ah, hapana. Hapa tayari, hapa tayari.
Tayari?
Eh.
Una uhakika?
Wewe ndo rafiki yangu, wewe ndo mwanangu, wewe ndo swaiba wangu, nakukubali sana. Wewe ndo mshikaji wangu, wewe ndo ndugu yangu, wewe ndo swaiba wangu,
Basi sasa mimi ngoja mimi nikaoge.
Ah,
kufa na kuzikana. Oh, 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 oh. Kwenye raha tuko wote na kwenye shida tuko wote, hujawahi kuniacha, hujawahi kunikata.
Oa kaka. Kaka.
Ni aje kaka?
Fresh, niambie.
Nadhani unanikumbuka ndugu yangu.
Ya, nakukumbuka kaka. Ulikuja jana ni boda mwenzie na
Boda mwenzie na Shei.
Ya, niambie kaka.
Kaka, kwanza samahani kwa kusimamisha hapa. Ila kuna kitu nataka nikushirikishe ukifahamu.
Niambie kaka, ni kitu gani iko?
Ni kuhusu Shei. Bwana kaka, yule dem mimi nampenda sana. Na sio kumpenda.
Yaani nataka awe mke wangu, nifanye naye maisha.
Sawa, lakini kwa nini unaniambia mimi kaka?
Ah, swali zuri sana. Nakwambia wewe sababu yeye hanitaki.
Hakutaki? Sawa, hakutaki, lakini kwa nini unaniambia mimi?
Kwa sababu kuna kitu nataka unihakikishie ndugu yangu. Mimi nimetumia kila njia kumweleza hisia zangu, lakini amegoma kabisa kunielewa. Hanitaki yani kaka. Sasa juzi nakuja pale na kuona wewe unatoka ndani. Kiukweli ilinipa shida sana kwa sababu mimi nampenda, alafu naona wewe mwanaume mwenzangu unatoka mule ndani. Mimi nikamuuliza, huyu ni nani? Akaniambia ni mshikaji wake. Sasa kiubinadamu ikaniletea shida kuona mtoto wa kiume na mtoto wa kike wapo kwenye chumba kimoja, afu ukizingatia mimi yule mwanamke nampenda. Ndio maana nikakuvizia ili nikuulize, je, alichoniambia ni kweli wewe ni mshikaji wake au mna mahusiano?
Kwanza pole sana kaka, lakini alichokuambia ndo ukweli. Hakuna kitu chochote kinaendelea kati yetu. Sisi ni washikaji tu.
Kweli kaka?
100%.
Sawa kaka, asante sana.
Usijali. Wewe endelea kumshawishi, atakukubali tu.
Basi sawa kaka, naomba unipe namba yako kwa mawasiliano zaidi.
Hapo andika 0643.